Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo Jumatatu, juma la 15 la mwaka C wa Kanisa, tarehe ya 11 mwezi wa 7 mwaka wa 2022. Wazo kuu la masomo yetu ya leo ni kujipambanua juu ya ufuasi na imani yetu kwa Kristo. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 10 aya 34 hadi sura ya 11 aya ya kwanza. Yesu aliwafundisha mitume wake, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui wa mtu na wale wa nyumbani kwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala ampendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmoja wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi wangu, amini nawaambia, hatapotea kamwe thawabu yake. Ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, kuishi imani yetu kiaminifu kunaambatana na changamoto kubwa, ni kufanya mapambano dhidi ya muovu Shetani. Mapambano haya yanazua pia sintofahamu kifamilia, kiukoo na hata kijamii. Yesu alitambua hilo na anatuambia, msidhani nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 34. Tunaweza tukawa tunajiuliza, ikiwa Kristo ndiye mfalme wa amani, iweje sasa anatuambia amekuja kuleta mafarakano? Wapendwa katika Kristo, Kristo anatufundisha kwamba katika kumpenda na kuzishika amri zake kikamilifu kunaambatana na sadaka kubwa, ikiwemo kutengwa, kuchukiwa, kuonekana mshamba na hata kudharauliwa na watu. Hivyo kwa ajili ya upendo wetu kwa Mungu, tunaalikwa kuwa na uhuru kamili katika kumfuasa Kristo, tukizikabili changamoto zote zitokanazo na kuishi imani yetu kwa Kristo bila kukata tamaa au kulegelega. Yesu anatufundisha kuwa anayempenda mama au baba au mwana au binti au kuipenda nafsi yake mwenyewe kuliko ampendavyo Kristo hastahili kuwa mfuasi wake. Maana ya maneno haya, Kristo habatilishi umuhimu wa amri ya nne ya Mungu, yaani kuwaheshimu baba na mama, bali anatuelekeza kuwa tusikubali upendo na heshima yetu kwa wazazi au kwa ndugu kutupeleka kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa neno hili tunajifunza kwamba ufuasi wetu kwa Kristo ni ufuasi wa kujikana nafsi kila siku. Hivyo haina budi kuishi imani yetu hata tukitengwa na ndugu au marafiki zetu, na hata ikibidi kujikatalia mambo fulani tunayoyapenda. Mahangaiko yetu yasitupeleke kuwa kikwazo cha kuishi imani yetu kwa Kristo. Kila mmoja tangu awali ameitwa kumpenda Mungu kwa moyo na roho yake yote na kumtumikia kwa nguvu zake zote. Tukitambua wito huu, tunaalikwa kutokujifungamanisha na watu au vitu vya ulimwengu kiasi cha kumsahau Mungu kama alivyofanya Mtakatifu Benedikto Abate.
Wazazi wanapaswa kuwasaidia watoto wao kupokea na kuishi vyema wito walioitiwa na Mungu, na wala sio kuwakwepesha kwa sababu ya mipango fulani ya kifamilia walionayo kwa watoto wao. Wanapaswa kutambua kuwa mawazo ya Mungu si mawazo ya binadamu, hali kadhalika na mipango ya Mungu. Kumwondoa mtoto katika wito alioitiwa na Mungu kwa kumshawishi au kwa kumshurutisha ndiko kumpenda mwana kuliko kumpenda Mungu. Mtoto anapoitwa na Mungu kuishi maisha ya wakfu, yaani wito wa upadre au utawa, wazazi wasiwakwamishe kwa madai ya kuwapenda na kuwataka wafanikiwe katika mipango fulani ya familia, bali wawalee katika wito huo na kuwasaidia, na huku ndiko kuwapokea manabii na wenye haki, na hivyo watastahili thawabu. Watoto pia wanapaswa kuwaheshimu wazazi wao ambao Mungu amewapa mamlaka ya kuwalea, kuwatunza na kuwaongoza katika njia iliyo njema. Hata hivyo, watoto wanapaswa kuwa tayari kuwapinga wazazi wao pale wanapowaelekeza kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Wasiwe tu wa kupokea kila wanachoelekezwa, bali watumie akili na busara waliojaliwa na Mungu katika kuchanganua maamuzi yao. Mara zote wapendwa katika Kristo, wazazi watakia mema watoto wao na hivyo hutaka kuwaona watoto wao wakifanikiwa katika maisha. Ila wanaweza kuwapotosha kwa kutokutambua mpango wa Mungu katika maisha ya watoto wao. Wapendwa, tunaalikwa pia kuwa na upendo na mshikamano kati yetu, tukisaidiana katika kuishi vyema imani yetu kwa Kristo. Tutumie yale tuliyojaliwa na Mungu kwa upendo, tukishirikiana na kusaidiana. Kwa maombezi ya Mtakatifu Benedikto Abate, tumwombe Mungu atujalie tuweze kuitambua gharama inayoambatana na ufuasi wetu, na hivyo tumtumikie Mungu kwa moyo wote. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii ya neno la Mungu imeletwa kwenu nami Frateri Honesti Ombeni wa Jimbo Katoliki la Moshi, mwaka wa 3 Teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.